Imethibitishwa Rais Ebrahim Raisi na wenzake wameaga dunia katika ajali ya helikopta. Kumbuka rais huyo wa Iran Ebrahim Raisi ameaga dunia akiwa na wenzake kadhaa kwenye ajali hiyo ya helikopta ambayo ilitokea kwenye mkoa wa Azerbaijan kaskazini magharibi mwa Iran. Televisheni ya taifa ya Iran imetangaza kuwa imethibitishwa kuwa rais huyo ameaga dunia katika ajali hiyo, na tayari baraza la mawaziri limekutana kupanga taratibu za kuaga mwili wa rais na wasaidizi wake, akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian aliyekuwa pamoja na rais kwenye ajali hiyo. Helikopta hiyo ilikuwa imembeba Rais Ebrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian, gavana wa mkoa wa Azerbaijan Mashariki Malek Rahmat, imamu wa swala ya Ijumaa na mwakilishi wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu huko Tabriz Mohamed Ali Hashim na maafisa wengine kadhaa wa serikali. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu Iran IRIB, helikopta iliyombeba Said Ebrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na ujumbe aliofuatana nao, ambao Jumapili walielekea Azerbaijan Mashariki kukagua bwawa la Khoda Afarin na kuzindua miradi kadhaa ya kitaifa na ya mkoa, ilipata ajali na kuanguka wakati ikitoka kwenye eneo la bwawa hilo kuelekea kiwanda cha usafishaji mafuta cha Tabriz kutokana na hali mbaya ya hewa iliyokuwepo kwenye eneo hilo. Licha ya kutuma vikosi kadhaa vya uokoaji vya usaidizi wa haraka ili kutoa huduma kwa rais na walioandamana nao, juhudi za kuipata helikopta iliyoanguka zilichukua masaa mengi kutokana na hali ya hewa ya ukungu na ugumu wa kupita kwenye eneo la misitu na milima. Katika ajali hiyo ya ndege, Rais Said Ebrahim Raisi na walioandamana naye akiwemo waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian, Ayatollah Said Mohamed Ali Ali Hashim, imamu wa Ijumaa wa Tabriz Malik Rahmat, gavana wa Azerbaijan Mashariki, pamoja na timu ya walinzi wa rais, marubani na wafanyakazi wa ndege ya helikopta wamekufa. Baraza la mawaziri imeeleza kuwa litaijulisha taifa adhimu na aminifu la Iran kuhusu wakati na mahali itakapofanyika shughuli ya kuaga mwili wa rais aliyekufa shahidi pamoja na miili ya mashahidi wengine walioandamana naye. Kwa sasa taifa hilo linashikiliwa. Ebrahim Raisi amefariki akiwa na umri wa miaka 63 na alikuwa ni mwanazuoni wa kidini ambaye alianza kuinuka serikalini baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 ambayo yalipindua utawala wa kifalme wa nchi hiyo na kuanzisha mfumo mpya wa kisiasa unaozingatia sheria za Kiislamu au sharia. Tangu mapinduzi, Rais aliwahi kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa Teheran kati ya mwaka 1989 na 1994 alipopata jina la utani la mchinjaji wa Teheran. Alishiriki kwenye kile kilichoitwa tume ya kifo iliyoamuru kunyongwa kwa maelfu ya wafungwa wa kisiasa mnamo mwaka 1988, kisha aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa ofisi ya ukaguzi mkuu ambayo inasimamia uhalali wa serikali mnamo mwaka 1994 kabla ya kupandisha safu ya mfumo wa mahakama hatimaye kuwa jaji mkuu wa nchi. Rais aliwania urais mwaka 2017 na kushindwa kabla ya kuchaguliwa mwaka 2021. Poleni sana kwa taifa la Iran. Wako ambao wanahusisha kifo cha rais huyu wa Iran Ebrahim Raisi na mgogoro wa taifa la Iran na Israeli ambao ulipelekea taifa la Iran kuvurumisha makombora mengi kuelekeza taifa la Israeli kulipa kisasi mara baada ya Israeli kulipua ubalozi wa taifa la Iran kule nchini Syria, na Iran akisema akijilinda, ambapo katika uvurumishaji huo wa makombora Israeli alidai amezuia makombora hayo, lakini Iran akasema amepiga kwenye target. Lakini nikwambie bado uchunguzi wa kina wa shirika la kijasusi la Iran bado halijatoa ripoti yao. Lakini pia Mossad wamekanusha wao wenyewe kuhusika katika tukio hilo, wakisema hawahusiki kwa namna moja au namna nyingine, na endapo taifa la Iran litahitaji usaidizi wowote wa kiuchunguzi na mengineyo mengi, basi Mossad wanaweza kumsaidia Iran katika kufanya jambo hilo. Lakini endapo kama itakuwa ni kweli Mossad wamehusika, basi tarajia vita vingine vitakavyoibuka baina ya taifa la Israeli na Iran, mbali na Israeli na Hamas. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.